Dixon.
Bro, ni hayo man.
Poa sana.
Yeah.
Anasema
Tranquille man, tranquille kabisa.
Tupige Masolo podcast episode.
75.
Tuna avance kabisa.
75. Yeah.
70 combien?
75.
Oh no.
77.
Pourquoi tushatoka kule na unaanza turudisha. Unataka sasa watu wa Israelite. Sasa waliona mboi safari inakuwa nguvu.
Kwa mtu turudie tuko tulikuwa tuwakie tu mwele souffrance.
Akaanza ambia. Kisha walikuwa wananiambia fu. Unaona kuhusu unaweza isema sasa bwana mashana wapo unaona hivyo aje nashindikana. Just tu turudi. Mimi walikuwa wanamwambia bwana ule Mungu wako wana hakuna wana ntanjo tu sacrifice.
Watu sa mateso.
Ile mabisirani ya Moise sa mwana ilikuwa justifié.
Mon cher.
Mais Mungu hakuwa anapenda yone vile. Non, tu dois être patient, tu es un leader. Faut kuwe patient. Walikuwa wanamwambia fo, anambia hapana. Ule Mungu wako ule kabisa hapana.
Ile wanasemaka seme ukiambia mtu maniera kukuwa riche hawezi itika, atapréférer demeurer pauvre. Wale wangewambia hizi vitapitikana wakasema ah, acha tubakie tu hapa Egypte tu yetu.
Acha tubakie huko bwana. Mnasema tutafanya combien des années? Kwa mimi ndakufaka sitafikaka. Na hapo ni hapa.
Mimi muniache tu wangu hapa.
Acha nibaki. Asai kukuwa mbali sana.
Kwa mbali sana. Joni walanza sasa.
Ilikuwa kama 53 kilomètres.
Joni walanza lie.
Kulia au kufanya miaka. 53 kilomètres ulifahamu kama 40.
Ah. Joni nini?
Mimi siyo. Tukiangalia kabisa ni niliona fasi moja wale walikuwa fasa mi nani mamima.
Sasa ae
Mwana anakia uliza se Moise akie tu expliquer ae
53 km mu 40 inane 1 km.
53 kilomètres walikuwa tembea kama 40. Ilikuwa kama 40 au 30. Bien vile.
Ah, Moise naye. Ah, hapana, hii plan ilikuwa kae.
Vraiment Bakristo watapata hii mtu ambie moi ce que je sais kilomètres zilikuwa za kidogo par rapport na manombre ya année walifaka.
Javina sens mon cher.
Alors inakuwaka haikuwa justifiable, imagine. Haikuwa kabisa justifiable juu hata ni unatembea na migulu
C'est pas normal. Balitokaka Egypte wakenda
Kanana.
Kanaan. Njo wapi sai?
Ni si wake le malieu.
Il faut kuangalia ku map sasa mwa kuko vitu wenye haviko clair.
Ni karibu bro. Wa kutoka Goma na asa aende Bukavu ni mbali sana.
Ah, hii hapana.
Ni mbali sana. Tatuambi? Watauliza.
Faut ni vérifier mon cher.
Uliza.
Mi siwezi hatuwezi wakia hivi.
Uliza distance ya nani nini ilikuwa combien de kilomètres?
Distance entre
Kisha uulize nani walifaa combien de temps utashtuka.
Canaan andikaye aka
Kanani ka. Tayua kama mambo ya nini.
Canaan actuellement Israël, Palestine. Oh, ok.
Ndio Israeli na Palestina leo.
Papa 400 ou 600 km.
Mbo sawa. Uliza sasa si 6 kilomètres pa unako kuona wanaandika kama 430 mais ni sawa.
Et 430 km.
Uliza sasa ba Israeli walifaka combien de temps?
Ensuite, des anciennes routes du désert du Sinaï, la marche pouvait durer entre 10 à 14 jours pour une petite caravane ou plusieurs semaines pour un grand groupe.
Uliza sasa ba Israelite sous la conduite de Moïse balifaka combien de temps juu bafike kule? Ndio utashangala sasa. Nilisikia nikasema, au ni bongo wanatudanganya. Mais c'est vrai, c'est vérifié.
Dans la Bible,
Balifaka combien de temps?
combien de temps avait pris le voyage?
Voilà. Tayua. Ndio nakwambia mambo ya Mungu nakuwa pole pole. Pale ndio nilisema kani vile kumi nakuwa pole pole.
Ah,
Ikaanza ngapi?
40 ans, mon cher.
Si nilikwambia. Nilikwambia bro. Oro caravane mbo ile wakati ya kukwambia makaravane. Caravane sio ma 16 14 16 jours. Mais ona walikuwa tembea na miguu bro, hata njo.
Cependant, à cause de leur désobéissance, leur manque de foi et leur murmure contre Dieu, ils furent condamnés à errer dans le désert pendant 40 ans. Nijua kiburi. Nijua kiburi.
Watu walikuwa na maneno ya faux. Mimi nakwambia walikuwa na makinywa moyo, walikuwa tu hata naonge kwa Moizi.
Reconnaissance, reconnaissance njo hapa. Njo ingratitude hii. Njo tukwa ongelea hapa ingratitude. Na kwa mubabu maisha, angalie. Mtu pasha fahamu 40 jours wala quelques semaines, wenda piga mo 40. Jua nini ingratitude.
Bro, ile ni ya kufo kikawa sana 3 semaines normalement wangekuwa wangefika.
Dimanche ya nani ya jana Jana dimanche ya jana. Ndio kanisa waliprêcher juu ya imani. Imani ndio inasova kama vitu ya tu. Mara mingi tunakuraraka sana ma problème kushindia hata gizi Mungu anaweza résoudre problème zetu.
No.
Unaona? Ndio ile bale imeona iko saa Mungu alipenda aoneshe yeye ndio anapasha wafanyia kila kitu.
Juu unaiona
Hakuna nafasi nyingine kwa anapasha tosha kitu kingine kama haiko à travers yeye. Sasa wana douter, il faut baonyeshe réellement kabisa juu mtu meko na kiburi, juu mfaire comprendre, il faut ufanye na action a comprendre. Ndio nao na walikuwa na kiburi ya mbaya sana. Wanatia kiburi pendant 40 ans, ndio wanakiitika sasa ndio vie we njo.
tena na abaketika wote balikia daidae balikienda ingia ni watu wawili, Yoshua na Caleb, na bapeti sasa bazazi wote catastrophe. Comment on va histoire? On a cette église kimbanguiste ile njo manke ile ma fondation zile tuko nazo njo hapo. Chaque dimanche wanarudia ile partie. Bro, ile boro désobéissance, manque ya kufata ma commandement inakuwa faux. Batu wawili. Juu na ile kiafikia wakati yenye unaona ile ba Israelite balikuwa na 12 tribus, ndio wanaita 12 tribus d'Israël. Balisemaka walifikia sasa wakati ya kusema ubishi shapita nini, wakasema no, tufanye basi kila mtu atume par tribu représentant au moins. Aenda ngalele mwingine binakuwa kisha bakie batuambie, bakaenda 12. Kufika kule bakakutana bro, ni mwingine ya bien sana, iko na kila gisi walikuwa na bapromettre, iko na maziwa, iko na asali, ni paradiso. Mais ile mwingine ilikuwa occupé, ilikuwa na aba ba Jacques le Géant bro, ilikuwa na bale ba géant, una bale ba géant bale benye bile bigosto, ushapata Jacques le Géant
Wale ndo wale wazia wale wenye waanje waliendaka
balikuwa sasa pale. Sasa bale una vile sibakarudia kurudia disi kasema nzi yule mwingine ni ya bien hata badanganya, mais shie mbele ya bale batipe tuko nyuma fourmi batatufunyaga tu hivi. Mtu mmoja haiko sema mpaka bakie wote, hata mtoto wabo tu, mtoto wabo anaweza kia anatuchezesha sama popi, yeah, anatuaua,
Anakulumiza.
shi wote tunadai.
Okay.
Deux personnes, Yoshua na Caleb, ndio bakasema no, bandugu, tuko quand même conscient kwa Mungu anatutosha mpaka hapa. Sasa tunata perdre espoir. Gisi alitugombania kule na yenye anatubeba mwa hii pays, atatugombania na ile itakuwa yetu.
Ndio.
Bengine akamwambia bongo yenye ile tu doute. Ile hitaji kidogo walikuwa bakia na ile hitantu kwa wanakala pale, bakaanza kufa kufa tu, bakaanza tu dai dai, bengine naanza nakuwa budongo tu inafunguka hivi, batu wote inajifunga.
Babakia na 3 jours. Vimba wakitia levire 40.
No, bakakufa kufa. Aliingia, bakaingia tu wale Yoshua na Caleb na watoto ya moins de 12 ans. Njo balingiaka. Uliza watakwambia.
Kisha na histoire ikiendelea sasa wale wa géant wale wasumbuaka
Sasa histoire balifika no, balifika kana bakakonquérir, hakuna ile histoire ya kule juu. Ah, bikukiaka kuwa seo nini, balikiaona mama hicho balikia kufa no. Histoire inaonyesha ke wale balingiaka na ngizani balienda baka.
Question yangu ni wale wa géant waliwakaribishaka bien wala vilikuwa kai?
Ah, sina suite ya histoire, mais ce que je sais,
Est-ce que mu Bible iko?
sidhani kama Bible iko. Mais
Sijui watuambie ile maboro. Maboro tunasha save.
je pense que Mungu alibasaidiaka na bakaconquérir ile place. Iko sasa si ba Congolais sa balikiaka, babantu bakakutana ba pygmées mu Congo, bakabazogeza ba pygmées bakaingia mu forêt. Bakakamata bore yabo. Bamete mpaka saa yabo wenyewe wanakuwa saa bageni. Gari inapita wanatoka mbalabala wanaangalia.
Ushangale. Na hao ndio wenye zone.
Hao ndio wenye bei.
Kuna hata mama yuko hata gouverneur wala mimi.
Hakuna ta rebelle. Tuko na marebelio kangapi ya kwa rebelio ya ba pygmées. Histoire ya Bible iko compliqué mon cher. Ndio maana imani na ile inakuwa kitu moja nguvu ile kusema que je crois en toi et je te fais confiance. Ni ya nguvu sana. Aona hata image banakia banafunga mtu mmoja, anaona ni fais confiance. Unaona mtu tu una doute, huyu ananibeba wapi? Hata niangusha, hata nisukuma, hata ni inakuwa ile tu uko na confiance ya mingi, unasema twende tu.
Ile imani ile unapatia Mungu imani kabisa, unamwambia Mungu mimi nipeleke bro. Mais watu wa vile wako
Ndio, na njoo Mungu anapenda ile.
bako moshe nasema ewa itafika mimi naenda ndio wawe sikia sasa ya ka problème dimi baba mimi siwe kantafanya bro siyu maki hapa niko njo hivi niko ajiuliza Bitakuwa unasahau ke Mungu iko pale.
Njoo ba mimi hapa. Niko mwabo. Unataka jije? Bandugu. Ah, jamais. C'est à quoi vile? Mina kwa toujours mina croire. Jamais mina kwa toujours mina croire en Dieu, mina problème inafika.
Musimu mie ndo mimi naishi naye, mimi na yeye anafaka sisi pakale mafuta hapa.
Problème ikifika ni easy easy. Magoti tu chini pa zisha kauka zizota kwa tapo wale.
Shakwa sasa mbuzi.
Kwa jana nilikuwa naangalia mbona zinachuuka. Mungu we. Atafika mwisho episode yetu. Wana mtuambie commentaire, qu'est-ce que vous pensez juu ya ile histoire ya Waisraeli? Mi kabisa mi ilinishangazaka.
Mimi na mifundi ifuatilia en tout cas.
Comment ile distance.
Mimi na watu wa macommentaire tutapatana tu kule. Kwenda ambiana ma mise à jour.
Juu njangala ile miaka yote papa. Mais basi 40 ans ya maana balikiafika kumwisho. Merci sana kwa wewe unatufuata, tuendelee kufuata, tujiabonner, tucommenter ba mingi. Na mpeme tuambia impression yenu par rapport na sujet yetu ya leo, na tukutana na la prochaine. Haiko vile.
Ndio vile mon cher. Ciao.
Ciao.